Line tuko Chamazi Garimbo kwenye birthday party ya DJ Mushizo, DJ wa Singeli wa Balaa MC. Lakini hapa nipo na Kinata MC, msanii mkubwa wa Tanzania ambaye anaiti sana ngoma zake, Kinata MC. Kinata, mambo vipi familia?
Kama kawa inakuwaje?
Kama gari yako familia.
Ah, good mwanangu.
Kinata, una vibe kama lote leo upo kwa mwanetu DJ Mushizo.
Yeah, of course. Yeah, familia.
Familia yetu.
Yeah.
Kinata, wengi ambao wanakufuatilia, fans wako, mashabiki zako walikuwa wanatarajia mwendelezo wa Singelish. Hivi ni Singelish au ni Singelish?
Singlish. Yeah.
Lakini ukafanya surprise, ngoma likashuka na mwanadada au vipi bwana, likaja lakini watu uliwapagaisha sana familia yangu.
Yeah, ujue of course tunafanya vitu ambavyo hatukadirii, tunaonyesha watu kwamba tunafikiria na tuna vitu ambavyo tunavifanya tuna uhakika navyo. Kwa hiyo ukisema Kinata, unazungumzia msanii fulani ambaye ni anabadilika badilika, kwa maana alikuwa nimepiga Singlish, nilivyokutana na Snura tukasema hebu tujaribu kuwapa different, yani maudhui fulani ambayo tofauti. Kwa hiyo ile ni katika kuwapa watu test ya ladha na kuwaonesha watu kwamba ubunifu na kuwaje na kazi ya sanaa ikoje katika ku create new things na kuwaletea jamii.
Ya tofauti. Yeah. Kinata MC upo na familia yako, DJ wako Mnyomo. Akiwa tumsikii kwenye interview tofauti ukimtambulisha kama DJ wako official, tofauti na wasanii wengine kama Balaa MC anamtambulisha na amemtambulisha mpaka sasa hivi DJ Mushizo yupo naye na amekuwa star kutoka na Balaa MC. Kwa mwanetu imekuwaje? Mnyomo DJ wako ambaye umesafiri naye
Yeah, of course, yeah, na brand yake, sema unajua brand ilivyo, zile unavyotengeneza ndio inakuwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sisi tunafanya kazi zetu, kuna namna ambavyo tuna create kazi zetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko inside. Ukizungumzia kumbrand DJ wangu na brand kila show niko naye, lakini kuna namna ambavyo mimi DJ wangu namuandaa. Ujue tusitegemee kila DJ awe kila anavyokuwa DJ fulani. Kwa hiyo kila DJ fulani atakuja kwa namna ya DJ fulani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo namuandaa DJ wangu, na ni DJ mzuri, yuko vizuri. Fanya show unaona kabisa kama wale wanaume wanafanya show. Mtoto wa nyumbani huyo.
baada ya kutoa ngoma na Ibra, ngoma nyingi ambazo ulikuwa unazitoa na zilikuwa zinaenda mjini sana. Ulikuwa chini ya manager Kandolo, bado upo naye?
Mweu.
Bado uko naye ama ikoje?
Yeah, for this time manager Kandolo siko naye. Yeah, nashukuru, yani siko naye kwa kunisimamia, ila niko naye kwa sababu sio mfanya biashara. Kwa hiyo tunaendelea kufanya business ya muziki kwa sababu yeye alikuwa ananisimamia mimi at the under management. Lakini mimi baadaye nilipoona kwamba kuna vitu naweza kucontrol, nikamwambia mzee, mimi naomba nifanye tu kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo mmoja akanibless akasema sawa. Kwa hiyo nasimama mwenyewe.
Naona
Kwa hiyo of course yeye anasimama kama ni mtu ambaye mfanya biashara mwenzangu, kuna tenda, kuna hiki cha kunipa ushauri, that's it. Unajua mimi kusini nimefunzwa, mtu hawezi ukagombana naye mkachambana, labda mkagombana mkakasirikiana. Hapana, tunagombana lakini nyumbani kwako nakuja nakula, kwangu nakuja nakula, hivyo.
unaishi town Dar es Salaam mjini, uko na familia yako au bado familia haujaleta nyumbani?
Mimi niko na familia yangu, mke wangu nipo naye, ya mama na msati ya unamjua yeye unakuwa jeuri.
Meneja mke wako, shemeji. Namjua mama mtu. Bwana Kinata 2023 2022 22 kwa ni singeli ya Kinata MC. 2023 kuna kazi yote ambayo umeiachia hivi karibuni, ukiacha na ile ambayo ya Kihindi na
23 sijaachia ngoma, bado niko kimya, ingawa na ngoma ziko inside ni nyingi. Siwezi kumention what kind of song, but all in all I have many many kind of song on my side. I'm gonna do surprises this year kwamba nitakwenda kufanya makubwa. Huu ni tunaita ni mwaka witiri. Mwaka witiri au tasa. Tasa ni mwaka ambao unagawanyika na mbili na kubaki. Kwa maana 2022 ni shufa inagawanyika kwa mbili bila baki, lakini mwaka huu unagawanyika. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja, watu wasubiri talent Kinata uje wako. That's it.
pamoja sana Kinata MC, tunaona kwenye Instagram yako kipindi fulani ulikuwa una post sana matangazo, una mkataba na makampuni ambayo unafanya matangazo.
Yeah, of course ukizungumzia Kinata MC unamzungumzia msanii ambaye Mungu amenijalia baada ya kuja pa na endorsement zikawa zimenipokea, na msanii unajua ni endorsement. Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu, jambo kubwa, sio jambo la maskhara. Unajua Uwezo ukaishi tu show. Kifuko kama hiko unakuwa una show unaishije? Kwa hiyo investment ambayo inakulipa kila mwezi inakusaidia, kwa mfano kama vile Biko Sports, wale watu wa mwendo kasi, wale sasa, yaani kuna vitu fulani ambavyo vinaku, yaani hauangalie la show. Kuna watu ambao automatically wewe mwenyewe inakuwa inaingia. Kenje we sote enda kwanza kwanza. That's it.
Yeah. Matunda uyapata baada ya kuwa star wa Singeli na ukaiti sana. Vitu ambavyo unaweza ukakaa ukajivunia kwamba nimetoka lakini nimefanya 1 2 3.
Vingi tu. Na nyumba yangu. Ingawa nyumba mimi ni ya before na muda kabla ya sanaa, lakini kuna vile kucreate, na hii ndio nasema hapa.
Mimi najua nyumba unayo kitambo.
Sija kusema kama mimi na nyumba. Hii nakupa exclusive kwa sababu wanangu. Sasa hivi Allah amejalia pia na mpira. Unajua tutatembea makalio wanasema. Hiyo sio kwamba tunawaambia labda watazamaji au ndugu zetu kwamba labda tunajisifu, tunawapa ile conversation power kwamba kila unachokifanya ukiamini katika kufanya.
Support zao zinaonekana.
Yeah, of course, na ukiamini unachokifanya unafanikiwa. Kwa hiyo mpira tunatembelea maeneo yapo, kwa hiyo hatari tu.
Sasa hivi sio mwendo tena wa bodaboda, mwendo kukutana sheli.
Sasa tunakutana sheli. Yaani bwana bwana anakutana sheli, lakini tunakutana sheli tuko ndani ya ubaridi. Sababu hata wa baskeli anaweza akachukua dumu akaenda kununua mafuta sheli kama mmekutana sheli.
Kipupwe.
Lakini tunakutana sheli, au unasemaje mwanangu Dula? Tunakutana sheli kawaida, tofauti kwamba huko.
Kinata 2021, 2022, 23 ulikuwa it wewe Tanzania. Yaani hiyo haina mficho. 2023 kipi ambacho watarajii mashabiki wako?
Vitu vingi tu. Vitu vingi tu. Wajiandae kupata vitu vikubwa, wapokee kazi zangu na 2023 tunakwenda kufanya vitu vikubwa. Mimi kikubwa niwaambie watazamaji wangu kwamba waendelee kusupport, watembelee kwenye YouTube channel yangu ya official Kinata MC, waendelee kusupport kazi zangu, lakini pia kwenye Instagram page. Mwaka huu kuna kazi inakuja.
Acha sijaipata, acha.
Nago
Bwana huyu ni Kinata MC, tupo backstage hapa. Tupo backstage hapa na Kinata MC Garimbo kwenye birthday party ya DJ Mushizo, DJ wa dunia. Kinata MC bado nipo naye hapa.
nakupa chafya hii hapa.
Yeah. Kinata MC, chafya ile ilikuja kuja vipi? Acha, mimi sijui ilikuja kuja vipi familia yangu.
Hii hapa, hii ni automatically katika masuala ya riziki. Unajua Allah anakupa tunu. Ujue kuwa star, usiwe star, uwe na hela, usiwe na hela, yote ni Allah anapanga kwa njia zake. Kwa hiyo mimi chafya imeambatana na njaa. Yaani ile kwa namna ambavyo nimejisearch, kila ujue wasanii wengi wana intro zao. Kila mtu ana intro ile ya inamtambulisha kwamba huyu fulani akikohoa konde.
Kila mtu ana sign yake.
Si unaelewa? Sio nini, si fulani ile. Kwa hiyo cha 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 talent Kinata MC. Kumama.
Tupo na Kinata MC, hii ni Ubavu TV Online, Mwodo Shobodundo, mmea mfukunyuku, niko na familia yangu hapa. Kinata MC, mengi ambayo ameyazungumza Kinata MC bwana kwenye udambu udambu wa Ubavu TV Online. Endelea kufuatilia channel yetu Ubavu TV Online. Bado tuko Chamanzi Garimbo hapa kwenye birthday party ya DJ mkubwa Mushizo. Tupo na Kinata MC, I'm signing out. Hizo